Huyu hapa ni moja kati ya mabinti wenye umri mdogo, lakini matumizi ya pesa ni makubwa kinoma noma, yani da noma sana. Anaitwa Paula binti P Funk Majani, mtoto wake na Kajala. Nafikiri amewashangaza watu wengi sana. Hivi ushaiwaza pia kama unatakiwa kutafutia kitu ambacho kinakufurahisha sehemu ya kukifurahisha pia? Sijui kama utakuwa umenielewa hivi. Yani in short ni kujuze tu kwamba bwana, siku hizi hata hivi vitu vyetu vya kujifurahia nyumbani, kwa mfano mdori, najua una kitu chako hapo, kitu kama kijimdori hivi, anatakiwa ukipeleke pia sehemu ya kukiogeshea kikapate maji safi bana. Hapa katikati pia kulikuwa story fulani hivi, moja kati ya mrembo ambaye alisema yeye bwana huogeshwa na watu na anatumia milioni 5 kuogeshwa tu na watu ambao yeye huwa anawakodisha. Do, noma sana. Nafikiri ina saundi hiyo hapo pia. E bana, wakati mrembo Paula akiwa anaendelea na matumizi yake ya pesa ambayo yanawashangaza watu wengi wakijiuliza pia eti hizi pesa anazipatia wapi? Wengine wanajaji kwamba ni dukani kwetu kweli pale ndo panatoa hizi mambo, lakini pia watu wengi wamekuwa wakijaji kwamba shemeji yetu bwana ndo anasimamia hizi show ni nani? Sasa kuna mtu pia anajiuliza ni kweli ni Juma Jux, lakini pia wengine wanajiuliza ile story ya Mwijaku ni kweli bwana Hamo ndio anasimamia hizi show kama alivyotujuza kwamba jamaa eti ni mtu ambaye ameoa watu wawili ambao wanatokea sehemu moja. Sema hiyo story bwana, acha tuipige kikono kidogo. Nafikiri kuna time pia nimewahi kuizungumzia kwa undani. Hivi ndivyo mambo zinavyokwenda kwa upande wa mrembo Paula siku ya jana, mida fulani hivi ame surprise umma kwa mara ya kwanza, ikiwa kuna ushindani ambao unaendelea kwenye mitandao zetu za kijamii kuhusiana na hii midori mikubwa ambayo kiukweli kila mtu amekuwa akiipa majina yake na mwingine anatamba nalo vile ambavyo yeye anaamini, lakini kila mtu amekuwa akiamini kwamba yeye ndio mwanzilishi wa kuja na mijidori mikubwa kiasi hiko. Nakumbuka pia tulianza kuona kwa Zuchu, kwa sisi wale ambao tunajua tulikoanzia, lakini ngoja nijisemee kwangu bwana, mimi niliona mara ya kwanza kwa Zuchu ambapo yeye alitujuza kwamba mdoli kama wake haupatikani kabisa hapa Tanzania, anapatikana nao yeye tu. Baadaye binti Paula akamwambia we, noma sana, tuko wengi huko, mbona tunaipata hii? Asa bwana, jana mrembo huyu Paula, mrembo ambaye kiukweli amekuwa na matumizi makubwa ya pesa na mara nyingi amekuwa akionekana pia kwenye mahoteli makubwa. Nakumbuka moja kati ya story pia ambayo ilimake headline kuonekana Paula na matumizi heavy ya pesa ni mara baada ya kutoka zake kutoka zake Dubai. Baada ya hapo aka cross moja kwa moja mpaka South Africa, then akarudi Bongo. Bongo bana, tukamwona tena ameenda zake Kilimanjaro kula bata. So bata linaliwa mpaka linaona wivu. Kuna namna nitakuwa ujue umuhimu na maana halisi ya kuyaishi haya maisha, mtazamaji. So cha msingi bwana, tafuta kwanza mtonyo, then mengine yanakuja. So hapo watu kama kina Paula ambao mimi sidhani kama kweli wamepitia shida mingi. Hivi Paula kweli anataka kutembea amepitia ukontawa huyu? E bana, Paula jana mida fulani hivi ameshare na sisi moja kati ya video clip kali inaonyesha akiwa amempeleka mdoli wake sehemu ya kuogeshea. Nafikiri ilikuwa kama kwa dobi hivi hapa. Bwana hapa ndio watu wakasema da, hivi kumbe hata midoli inatakiwa kupelekwa sehemu za kuogeshewa. Hapa nimekuja kugundua kitu bwana. Sisi ambao tunafuafua tujimidoli twetu maskani, tujifunze vitu bwana. Tutakuwa tunampeleka sehemu anaogeshwa safi kwa pesa nyingi. Sema masifuri sasa ambayo yamehusika kwenye kumogeshea huyu mdoli, nayo ni story nyingine. Da, noma. E bana, gharama ambayo inatajwa kwa ajili ya kumpeleka huyu mdoli kuogeshwa hapa sijui kama tumepigwa au ndo lili story yenyewe kutoka kwa mrembo Paula kwa hiki ambacho ametujuza, au tukubali tu kwamba sisi ni pesa zinatusumbua, maybe ndio maana tunaona hii kama ni pesa nyingi kwa yeye kuitaja. Ikiwa pesa zinaendelea kutajwa kwa wingi kupitia kwenye matumizi ya dada zetu hawa celebrity. Moja kati ya superstar pia juzi kati nilimsikia alisema anatumia 500,000 kwa siku kula msosi, alafu huo mwili da, unakula vitu gani dada? Mwili wenyewe kabisa da, so kesi bwana. E bana, sometimes tunashangazwa na haya ambayo tunayaona, sema ni fresh pia na ni vitu vya kawaida. Isikushangaze sana jana mara baada ya Paula kutuonyesha pia kwamba mdori atakuwa kupelekwa sehemu akaogeshwa kwa pesa mingi sana. Sema hizi pesa nikizitaja hapa tutaanzia yale yale Ngoja tufanye hivi. Endelea kuitizama hii hapa inaitwa Hot Chamber. Nafikiri nikirudi hapa nitakuwa na hiyo story juu ya pesa ambayo imetumika kumwogeshea huyu mdori wake Paula, ambaye anampa furaha pia bwana, pale ambapo anakuwa yuko mpweke anapata kitu cha kukumbatia, dudu fulani hivi heavy la kwenda kubwa au vipi? So stay tuned, hapa inaitwa.